Bunge la Mwananchi, tuko sawa ama hatuko sawa? Tuko sawa ama hatuko sawa? So tuna warm up. Tuna warm up tuweze kuzunguka Kenya, tuulize malilio ya wananchi, kwa sababu tunaona hii Kenya mahali imefika. Wengine wanasema tuko mahali pazuri, wengine wanasema tuko mahali pabaya, na hatuwezi laumiana. Ile kitu yenye tunahitaji kama wanabunge ni sisi tukae pamoja, tunong'onezane na wananchi, ndio tuweze kuangalia malilio ya Wakenya. Jana ilikuwa siku ya furaha sana kwangu because nilikuwa na mgonjwa Mathare na amekuwa Mathare for the past like 50 days. I was so surprised kuambiwa bill ni 206,000. Kwenda kulipa hiyo bill nikaambiwa the only thing I need to pay ni kulipa SHA 7,000 na SHA inasimamia the rest of the amount, and I can prove it.
SHA inafanya.
Ndio hii unaweza onyesha, I can prove it. So in short, what I'm trying to say, tumekuwa tukipiga makelele kwa hii bunge for more than 6 months tukilia kuwa SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi kazi. Unajua mi husema patiana credit mahali inafaa, mahali haifai mna kama SHA inafanya kazi inafanya kazi. True or false? Wanabunge oya, wanabunge oya. The fact that mimi nilikuwa ready kulipa 206,000, SHA ikalipa, it is a credit to the government. Waonyeshe. Wanabunge oya, wanabunge oya, tupo ama hatupo? In a nutshell, najaribu kusema hivi, President William Samoei Ruto, usiogonje Wakenya wawe wakipiga makelele so that something can work. The fact that tunapiga makelele kuwa system zako haziwork, alafu saa zenye tumepiga makelele ndio mnafanya system iwork, that is bad governance. The fact that nasema saa hizi SHA inafanya kazi and I can prove beyond reasonable doubt, juu jana nililipiwa bili ya 206,000 doesn't mean that we have a good government. Kwa sababu education system isha fail. Mambo ya manyumba hapa Eastleigh, Waria ndio wanabeba manyumba. Tukienda zile manyumba zenye zilichukuliwa huko Embakasi, tunasikia sijui watu walitolewa wapi wakawekwa wapi. So in a nutshell tunajaribu kusema hivi, it is not in order for we kama wananchi ati tuwe tukipiga makelele so that the government can work. This government is not meant for, the government is meant for its own people. I always say this. The reason as to why the government was formed ni watu walikaa chini wakaambiana, sisi kama wananchi tunataka watu wenye watatufanya tuwe organized. Na for us to be organized, tunataka watu wenye watakuwa wakubwa wetu ndio wawe wakiangalia resources zetu. Na idea ya kutengeneza serikali ikatokea hapo. Government was made to take care of its own people. Government was never made ati watu wakipiga makelele ndio serikali iweze kufanya kazi. Hii inatuprovia kuwa serikali ikitaka kufanya kazi yaweze ikafanya kazi. So hizi vitu zingine zenye tunaona tujaribu na serikali ijaribu iweze kulainisha ndio Wakenya waone mazao ya serikali yao. Nimesikia watu wetu wa Central wakisema kuwa mwenzao amesema wao ni fools. Juzi tulikuwa na nyinyi hapa, nikawaambia the same person alikuwa amesema anataka kuwekewa nini? Alikuwa anataka kuwekewa sumu. So towards me, my understanding ni kama mtu mwenye alitamka hiyo jina fool hajui meaning ya jina fool ni nini, kwa sababu kama angekuwa na jio meaning ya jina fool angejiweka hapa na yake wenye anaita fool hapa, aone kati yake na wenye anaita fool ni nani anafaa kuitwa fool.
Where's the real food?
So towards me personally, naweza waambia mwenye alitamka hiyo jina achukue dictionary ya Oxford Angalie meaning ya jina full. Akishaelewa jina meaning ya jina full, ajue kama ataitamka tena ama kama hataitamka. Soma ndugu zetu na mandada zetu kutoka side ile ingine ya Central, msimchukulie na ubaya. Maybe alitamka jina yenye hajui inamaanisha nini. Nataka kuambia kitu. Mimi nikifunzwa Kikuyu nilikuwa naambiwa enda uite ule mama Itina. Saa hizo hujui Itina nini? Ukiita huyo mama Itina na kucharaza, hapo ndio unajua jina Itina ni mbaya, na unajua Itina inamaanisha nini. So mwenzetu, enda uchukue dictionary, soma jina full, jua inamaanisha nini, tuweze kusonga mbele. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Tupo ama hatupo? Tumeona mwenzetu pia pale side ya Nyanza leo ameamua kwenda kunywa kahawa. Nataka niwaambieni leo hivi, wanabunge na vijana wenzangu, this country belongs to all of us. Na saa zenye sisi kama wanabunge tunasema tunataka parliamentary system na tunataka a inclusive government, tunamaanisha. Na saa zenye tunasema serikali was meant to take care of everyone who is in this country. Today imetupatia example ya the reason why mwenzetu akuwa side ile ingine alikuwa anasema serikali ni kampuni. Kama hausupport hiyo kampuni ama kama ufanyii hiyo kampuni kazi, ni kuonyeshana maendeleo huwezi enda kwenyu. Ili hali saa zenye tuna vote inakuwa democracy. Saa hizi mimi nikikuja hapa huwa na waserve wote kama president wa Bunge la Mwananchi. Nikitoka hapa nienda Mombasa, na serve watu wa Mombasa kama president wa Bunge la Mwananchi. Nikitoka huko niende Nyeri, the same same thing. Hakuna mahali nishai kuja hapa nikasema ati wale watu wenye walinichagua au ndio nafaa kuserve na wenye hawakunichagua sifai kuserve. So in a nutshell, Dr. William Samoei Ruto, President of Republic of Kenya, whatever you are doing is not right. You are showing us bad leadership as your kids.
Thank you.
As the father of this nation, as the father of this nation, you should set an example to your kids. We are growing leaders. Sisi ndio leaders wa kesho. We need to be shown an example. Ndio saa zenye pia sisi saa zenye tutakalia kiti tuwe na example nzuri ya kuonyesha leadership. Si ati juu nani Orengo ameamua kwenda State House leo ati anatoka na package ya 5 billion. Na saa zenye alikuwa anapigania haki za watu huko haikuwa inaonekana kama anafanya kitu ya maana. Wanabunge oya, tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? Tuko na sense ama hatuko na sense? Achani niwarudishe nyuma. In 1950s, saa zenye mababu zetu waliona hii Kenya haiendi mbele vizuri, wao kama vijana wa hiyo season walikaa chini wakanong'onezana, na ndio wakaweza kufukuza wazungu kwa hii nchi na Kenya ikapata independence. Ukweli uongo? Wanabunge oya, in 1990s sasa zenye mababa zetu waliona Kenya haiendi pazuri na wakaamua hawataki mambo ya party moja irule hii nchi, wanataka mambo ya multipartyism. Walikaa chini kama vijana wakanong'onezana, na by that time hakuna mahali Kenya ilikuwa kampuni, hakuna mahali Kenya ilikuwa tribe moja, hakuna mahali Kenya ilikuwa Mkikuyu, Mkamba ama Mjaluo. By that time walishikamana kama vijana wa hiyo season na wakasema wanaleta mabadiliko Kenya, na Kenya ikapata multipartyism na constitution ya 2010 ikaweza kuzaliwa. Wanabunge oya, tupo ama hatupo? And might I remind you one thing. Sasa yenye tuliletwa hii constitution ya 2010, we were promised one thing, that after 10 years this constitution will be revived or revised. Zile vipengele mbaya kwa constitution ziweze kutolewa, zile nzuri ziweze kubaki. 10 years iliisha 2020. So it means we are 5 years after what they promised us. And one of the reasons why Mnaona hawawezi ongelelea, it is because huwa wanachukua zile vitu zenye zinawafavor kwa constitution, zenye haziwafavor wanaachana nazo. Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? So tunawaambia hivi saa hivi, we are in the third liberation of this nation, social and economic empowerment, and we are the youth of this time. Vyenye mababu zetu walikuwa youth wa 1960s and 50s, vyenye mababa zetu walikuwa youth wa 1990s, sisi sasa ndio youth wa 2020s. Wanabunge oya! And we need to remind you that 70% ya population ya hii nchi ni ya sisi ma youth. So we are telling them, we are watching you with both eyes. Whatever you are doing, either good or bad. Sasa yenye mnafanya kitu kizuri kama venye SHA inafanya kazi, tunawapatia credit. Sasa yenye mnafanya vitu mbaya mbaya kama kuuzia watu manyumba, mnatudanganya, mnachukua tax zetu, bado tunawaambia tu. Juu tunawapenda, nyinyi ni wazazi wetu na hii Kenya ni yetu sisi wote. Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? So venye tulipromisiana last week part 1, kwa tutazunguka Kenya. Kwa sababu hii bunge la mwananchi sio Francis Awino. Bunge la mwananchi sio yenyu peke yenyu. Bunge la mwananchi ni ya Kenya mzima. Na ndio tuweze kusonga mbele pamoja, lazima tuzunguke hii Kenya tukichukua malilio ya Wakenya wote. Tukishachukua malilio ya Kenya wote within 1 month, zile idea zenye tutachukua tutazileta hapa. Sisi kama wanabunge tuame ile njia yenye tunafuata kama wanabunge na kama nchi nzima. Tupo ama hatupo? Wanabunge oya! Wanabunge oya! The last thing yenye nataka kuambia na nashinda nikiwaambia hapa, mkienda huko nje mpige vipindi zenyu, mkosanie huko nje, msilete hizo vipindi hapa. Mkioshana huko, mwenye ameoshwa anakubali ameoshwa, mwenye amefaidika amekubali amefaidi. In fact today I was very happy kupitia hapa around saa 5 nikapata watu hawako hapa, and that was my biggest, ile kitu kubwa yenye nilikuwa nataka ni watu wakujange kwa mawe kuanzia saa 8 kwenda juu. So it means nowadays watu masaa za asubuhi wako busy kwa maofisi wakitisha chai, wakisema bunge kitu inapanga na wakisema venye Kenya itasonga mbele, na wakichukua kidogo wanaleta hapa pia wanagawa fare, na tuna promote mama chai, kahawa pia tuna promote, ndio tunaweza kusonga mbele pamoja. Niko na furaha sana kuwa nowadays hata hizo issues za sijui mtu mgonjwa, hizo issues kidogo kidogo mnawezanga kusort nyinyi wenyewe. So it means mahali tulikuwa tunataka bunge isonge imeweza kuso. So it is a high time now. Nimeona watu wengine sijui wanajitanga opposition, hata sijuangi ni opposition ya nini. Na usiku wanakuwa mahali wakikunywa chai. Niwaulizeni, sasa yenye IEBC walikataa hii mambo ya IEBC. Tulikuja hapa tukasema Kalonzo wanapatananga na Ruto usiku. Sasa yenye tulisema hivyo ali withdraw kesi ama wiki au withdraw. Sasa saa hii si yeye ndiye anajiita opposition. Sasa kama anakunywa kahawa na president, sasa yeye ni opposition wa nini? Sijasema watu hawafai kukunywa kahawa. Lakini kama ni malilio ya Wakenya, tunafaa kufocus na malilio ya Kenya na Roma. Mimi sitaki kuongelelea wenye wanasema walikidnapiwa sijui wapi. Wenye walienda Tanzania sijui nini ikafanyika. Kitu sijui mimi sijui. Ile kitu yenye najua ilifanyika Tanzania ni ati sisi tulipeleka petition Tanzania na tukapewa orders, Wakenya wenye walibomolewa manyumba, jenzi wenye walikufa waweze kulipwa. Hiyo ndio kitu najua Tanzania tulifanyiwa. Na kitu kingine najua Tanzania, sasa yenye tulitaka kurudi Tanzania kuendelea na hiyo kesi, tuliambiwa kwanza tuogonjee election ya huko iishe ndio tuweze kurudi. So wanabunge, mkiniuliza wenye walikidnapiwa Tanzania na mkiniuliza wenye sijui walifanyiwa nini Tanzania, mi yenyewe mi sijui. Honestly mi sijui. So mkiniambia ni comment kwa hiyo, hiyo sita comment kwa hiyo juu ni kitu sijui. Lakini mkiniuliza saa hizi kama niko Jeevanjee nikiaddress wanabunge, hiyo ni ukweli hii iko.
Wanabunge tuko, wanabunge tuko. So wenye wanashinda wakiniambia ni comment kwa history ya Tanzania, tafadhalini, with a lot of respect, hata nyinyi wenyewe wanabunge mnanijua. Sitakai comment kitu sijui na sitakai kusema kitu sijui. Hiyo ya mambo ya Tanzania siko na sikuwa involved. Na sitaki pia kuwa involved. Na sitaki kuwa involved. Nikipigiwa simu waniambia wanataka ABCD, ni sawa, nitaja. Nikiona naweza, nikiona siwezi, nachorea. Nachorea. Tupo ama hatupo? Tunaendelea vyema ama tuendelee vyema? So what we do now kama wanabunge, tuendelee hii mapenzi yenye tunayo saa hii, tuendelee nayo. Na nataka kuwaomba, naonanga hawa mabeste zangu wa pale the street kids, watu wengi sana wanawadharau, but nataka kuambia leo hivi, mi nawapenda na nawapenda na roho moja, na mnajua hivyo. Na nitakuomba Hagai, kama wewe ndio utachukua uongozi, which nakuombea Mungu sana uchukue, ama vijana usiwaache.
Thank you very much. They are in my heart.
By the way, before hata nikuwa president tulikuanga na nyinyi, tulikuwa tunakunywa chai pale, si ndio? So hata nikitoka bado tutaendelea pamoja. Na venye tu pia huwa mnaniletea mashida zenyu, tutaendelea na hiyo issue yenu ya Mkamba pia naiangalia. Nishatumana huko tuone faini yake ni ya pesa ngapi ndio tuweze kumtoa. Si ni mmoja wenyu? Alafu mkalie chini, mkalishe chini, muongeleshe hizo tabia mbaya mbaya tuache. Wanabunge oya. So Hagai wakisha confirm ile siku ya election, this time around Kenya mzima ijue wanabunge, ndio kila mtu aweze kuparticipate.
You know, majina yao yote tutakuwa na nini yao yote orodha. Kindly and
Ndio kila mtu aweze kuparticipate, ndio isisemekane ati sijui bunge gani bunge gani haijaparticipate kwa election yenye inakuja. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
nguvu mashinani.
So acha niwaachie hapo. Mungu awabariki sana, nawapenda wote na tutaendelea pamoja.